Hodari. Aha. Mwana mama shupavu.
Naam, mtazamaji wa Tunatekeleza TBC1, karibu sana katika Tunatekeleza, na wakati huu sasa tumefika jijini Tanga, Tanzania, kaskazini mashariki mwa nchi hii. Hapa tuko katika bandari ya Tanga, eneo ambalo tunaweza kulitaja kwamba ni lango la uchumi mkubwa kwa upande wa kaskazini mashariki mwa nchi, lakini pia kuelekea kaskazini. Bandari ya Tanga umaarufu wake unamea miaka mingi nyuma zaidi. Tangu kipindi hicho wanakuja wakoloni wa Ureno miaka 1200 mpaka 1700, hapo wakaingia ndugu zao wa Ujerumani, lakini baadaye Ujerumani akatwangwa na Mwarabu Sultani wa Zanzibar, naye akatwangwa na Mwingereza. Wote hao wamekuwa kwenye mkururo moja wa matumizi ya bandari ya Tanga, ambacho tunaweza kusema ni kiunganishi kikubwa cha uchumi wa eneo hili lote kwa ujumla. Bandari hii imepitia marekebisho, imepitia uanzishwaji marekebisho, lakini pia na utanuzi wa aina mbalimbali. Leo hapa mwaka 2023 tunapozungumza nawe, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kujihimu kuifanya bandari ya Tanga iwe shindani zaidi ili ihudumie umma mkubwa wa Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Wengi ufahamu ni kuhusu bandari ya Dar es Salaam, lakini pia bandari ya Mtwara, huku Tanga na wao wana mambo yao makubwa. Fedha ama pesa za walipa kodi wa Tanzania ziko hapa zimemwagwa kufanya utanuzi, lakini pia kuhudumia bandari hii ili kuleta afueni kwa maisha ya jumla. Ndiyo maana Tunatekeleza kama ilivyo ada yake, inafika saiti na kuchungulia iliyomo saiti na kugawana nawe pamoja. Leo tuna bahati ya kuja hapa na kuzungumza na meneja bandari ya Tanga kwa jina lake Mrisho Athman atatupa ya undani kabisa kuhusiana na bandari hii. Hapana shaka kama jina limekwenda vibaya sana, Mrisha mwenyewe yuko hapa atazungumza nasi kwa kina. Mimi ni Asaro Mafuru kwa niaba ya timu nzima Tunatekeleza katika bandari ya Tanga. Karibu sana, tuabiri pamoja hadi safari yetu ya mwisho ya Tunatekeleza. Meneja Mrisho, karibu sana, japo ninakukaribisha kwenye Tunatekeleza, wapasa pia kutukaribisha hapa nyumbani kwako.
Ndio. Karibu sana.
Shukrani sana. Labda tuanze kwa kuifahamu bandari ya Tanga. Umaarufu wake tunafahamu ni kama nilivyosema ni wa tangu zama na zama mpaka leo tunapozungumza, Tanzania ikijitawala ina mambo yake mengi inahitaji kufanyia kwa kutumia bandari hii. Lau tupe historia ya bandari hii na mpaka sasa inavyohudumu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Masudi Athmani Mrisho, ndio meneja wa bandari ya Tanga. Kwanza kabisa nianze na historia fupi ya bandari ya Tanga. Bandari ya Tanga ni bandari kongwe kwa Afrika Mashariki kutoa huduma za kibandari. Bandari ya Tanga ilianza kujengwa mwaka 1888 na kukamilika mwaka 1891. Kwa kipindi hicho bandari ya Tanga ilikuwa ikijulikana kwa jina la Marine Jet. Gati la kwanza lilianza kujengwa mwaka 1914 na gati la pili likajengwa mwaka 1954. Bandari ya Tanga kwa eneo hili tuliopo hapa ina ukubwa wa hekta 17, ambapo pia tuna maeneo mengine ambayo yako chini ya bandari ya Tanga. Tuna eneo la Mwambani lenye ukubwa wa hekta 176. Vile vile tuna eneo la Chongoleani ambapo kule kunajengwa bomba la mafuta lenye hekta 207. Bandari ya Tanga ina jumla ya wafanyakazi 254 ambapo wanaume wako 199 na wanawake wako 55. Bandari ya Tanga vile vile inahudumia bandari ndogo ndogo nne ambapo tuna bandari ya Pangani, tuna bandari ya Mkwaja, tuna bandari ya Kipumbwi na vile vile tuna bandari ya Sahare. Mazao makuu tunayosafirisha kupitia bandari yetu ya Tanga, kwanza kabisa kuna katani, kuna mbao, kuna kahawa, kuna makademia, bidhaa za vyakula zinazokwenda katika visiwa vya Pemba na Unguja. Bidhaa tunazozipokea kupitia bandari ya Tanga kuna klinka, makaa ya mawe, mafuta na gesi. Ndiyo kabisa. Bandari ya Tanga vile vile ni Bandari ambayo yenye kuleta fursa katika mikoa ya kaskazini, mkoa wa Tanga wenyewe uliopo, mkoa wa Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Vile vile bandari ya Tanga kijiografia iko vizuri, inahudumia nchi jirani. Kwa maana ninaposema kijiografia, kwa maana tunapakana na mpaka mmoja, nchi kama Rwanda, Burundi, Malawi, Uganda na Zambia. Hiyo ndio historia fupi ya bandari ya Tanga.
Naam, uzuri huo wa bandari ya Tanga unatupa sasa mwanya wa kuanza kuyamega yaliyomo kwenye bandari yenyewe. Umetupa na mazao ambayo mnayahudumia ama ambayo kwa usafirishaji wake bandari ya Tanga inahusika. Labda pia tufahamu labda kwa capacity ya bandari ya Tanga katika kuhudumia bidhaa ambazo zinakuwa zinapita kwenye bandari hii, na mtu mwingine angetegemea kuona kukuta mameli hapa yamejaa kama bandari ya Dar es Salaam. Tupitishe kwenye capacity ya bandari yenyewe.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kabla ya maboresho haya, bandari ya Tanga ina uwezo kwa mwaka kuhudumia tani 714,000 kwa mwaka. Lakini baada ya maboresho hayo kukamilika yote, tunatarajia kuhudumia mpaka tani milioni 3. Yes.
Naam.
Yeah.
Kwa hiyo maboresho haya yanakamilika lini?
Maboresho haya yanatarajiwa kukamilika tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka huu 2020.
Sio mbali sana kumbe.
Sio mbali sana.
Naam.
Yes.
Tubaki hapo kwenye maboresho, tutakuja kwenye mambo mengine.
Yes.
Tunafahamu kwamba hata hapa tuliposimama mwanzo ilikuwa Ni maji, yani sehemu ya bahari.
ni maji. Yes.
Lakini tunasema pesa zinahamisha milima.
Yes.
Lakini hapa pesa zimehamisha maji.
Maji.
Tuko nchi kavu.
Sawa kabisa.
Hebu tupitishe kwenye maboresho haya, yamegharimu kiasi gani na mpaka sasa hivi yako asilimia ngapi katika ujenzi wake?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sababu kubwa ya kufanya maboresho katika bandari ya Tanga. Bandari ya Tanga siku za awali, mwanzoni hapo miaka ya nyuma kabla ya maboresho, tulikuwa tunafanya kazi nangani kilomita 1.7 kutoka hapa tuliposimama. Kilomita 1.7 tuliposimama, meli ndio zilikuwa zinafunga kule. Kwa nini zilikuwa zinafunga kule na mzigo upakuliwe kule na kuletwa na matishari au mabaji unayoyaona upande ule kule wa kulia kwako? Ni kwa sababu kina cha maji cha mlango bahari kilikuwa ni mita 3 mpaka mita 5. Sehemu ya gati kina cha maji kilikuwa ni mita 3. Vile vile mitambo ya kuhudumia meli ilikuwa iko michache, au tunaweza kusema ilikuwa ni hafifu kwa uwezo wa kulinganisha na shehena ambazo zinahudumiwa kwa kipindi kilichokuwa nacho. Baada ya kutokea na tatizo hilo au kutokana na sababu hiyo ya mpaka kuona kwamba kwa nini tuiboreshe bandari ya Tanga. Gharama za kuhudumia mzigo kutoka kule kilomita 1.7 hapa tuliposimama zilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo wateja walikuwa hawapendi kutumia hii bandari ya Tanga. Nadhani umeelewa ndugu mtangazaji, eh? Kwa maana kwamba gharama inaongezeka kwa bandari na vile vile inaongezeka kwa mtumiaji. Mzigo unaupakua kwanza kutoka kwenye meli na kuweka kwenye baji, then unakuja unaupakua tena kutoka kwenye baji kuweka kwenye nchi kavu. Hiyo yote inaongeza gharama kwa kuhudumia mzigo katika bandari ya Tanga. Baada ya kuona hivyo, serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu Hassan kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari ilitoa fedha bilioni 429.1, 429.1 kwa ajili ya maboresho ya bandari ya Tanga.
Bilioni
Maboresho hayo yalikuwa ya awamu mbili. Awamu ya kwanza ilianza tarehe 3 Agosti mwaka 2019, ambapo awamu ya kwanza hiyo ilikuwa ni duration yake ilikuwa ya muda wa mwaka mmoja. Maboresho awamu hiyo ya kwanza ilikuwa ni kuongeza kina cha maji kutoka mita 3 mpaka 13 kwenye ule mlango bahari ambao niliosema kilomita 1.7 na mita 73 katika ule mlango bahari, kuupanua mpaka kufika mita 73. Mita 3 mpaka 13 kwenda chini ili meli iweze kufika sasa gatini.
Kina kiwe kirefu.
Kiwe kirefu. Vile vile kuongeza kina cha maji kutoka mita 3 hadi 13 Kwenye eneo la kugeuzia meli, meli huwa hairudi nyuma, meli huwa ina kata kona, inageuza kwenye turning basin, Haina reverse.
Inageuza. Haina reverse.
Kwa hiyo kwa maana eneo lile la kugeuzia meli liliongezwa kina kutoka mita 3 mpaka 13. Na vile vile kipenyo kile cha kugeuzia meli kiliongezwa kwa kipenyo cha mita 800. Vile vile katika hiyo awamu ya kwanza ilijumuisha vile vile na ununuzi wa vifaa. Kuna gotward mbili zenye uwezo wa kubeba tani 100 kila moja, empty handler, mashine ambayo yenye uwezo wa kubeba kontena tupu moja, forklift ya tani 50 moja, forklift ya tani 16 moja, forklift za tani 5 mbili, kuna bell clamp, kuna mashine unaiona upande wako wa kushoto ile inaitwa rubber tire gantry kwa ajili ya kubeba kontena yenye mzigo, na vile vile tuna terminal tractors. Kuongeza kina mlango bahari, kuongeza kina turning basin na ununuzi wa vifaa, huo wote vilijumuisha kwenye mradi wa awamu ya kwanza ambao wote uligharimu bilioni 172 point tatu.
Umekamilika tayari awamu ya kwanza.
Na awamu ya kwanza yote hiyo imekamilika kwa asilimia 100. Sasa hivi hapa tunapozungumza tuko kwenye mradi wa awamu ya pili. Mradi wa awamu ya pili ulianza tarehe 5 Septemba 2020. Mradi huu ulikuwa ni uchukue kwa kipindi cha miezi 22 kuanzia hiyo tarehe 5 Septemba 2020. Mradi huu ilikuwa ni kuboresha zile gati mbili nilizokuambia zenye urefu wa mita 450. 450, ile gati ya kwanza iliyojengwa mwaka 1914 na ya pili iliyojengwa 1954. Sasa kuziboresha, kuongeza kina cha maji kutoka mita 3 mpaka 13. Upande wa mashariki kuingia baharini mita 50 na upande huu wa magharibi kama tuliposimama upande wetu wa kushoto kuingia mita 92, ambapo mkandarasi mkuu wa mradi huu ni CHEC, China Harbour Engineering Company, na mhandisi mshauri ni NIRAS kutoka Denmark, na mhandisi mshauri mzawa ni Anova wa hapa hapa Tanzania. Thamani ya mradi huu wa awamu ya pili ni bilioni 256.8, ambapo mpaka hapa tunapozungumza mradi huu wa awamu ya pili wa maboresho ya hizi gati mbili umekamilika kwa asilimia 89. Tumeshakabidhiwa mita 300, bado mita 150. Matarajio yetu tarehe 4 mwezi wa 4 2023 mradi huu utakamilika kama ulivyopangwa.
Naam, zitakuwa ni asilimia 100 za ukamilifu wake kabisa.
Yes, ambapo utachukua ile mradi wa awamu ya kwanza bilioni 172.3 ukijumlisha na awamu ya pili ya bilioni 256.8 unapata bilioni 29.1. Hizo zote ni fedha za serikali ambazo Mama Samia Suluhu Hassan amezitoa kwa ajili ya maboresho ya bandari ya
Naam, mtazamaji wa Tunatekeleza, hapana shaka umewahi kusikia wataalamu wengine wakisema kwamba bandari zenyewe tulizo nazo zikitumiwa vizuri zinaweza kuinua uchumi wa nchi kwa kiwango ambacho hapana shaka hata kufikirika kwake kinaweza kutupeleka mbali zaidi. Pesa zilizomwagwa hapa bilioni 429 unaweza kuzipigia hesabu kwamba ungejenga zahanati ungekuwa na zahanati ngapi, vituo vya afya ama kujenga madarasa ambayo kila mwaka yanajengwa kukaribisha wanafunzi wa kidato cha kwanza zingekuwa shilingi ngapi? Lakini ziko hapa katika bandari ya Tanga. Meneja ametuambia hapa, Mrisha ametuambia namna ambavyo ujenzi tunatarajia Aprili 4 huo umekamilika. Sasa baada ya utanuzi ama upanuzi huu, meneja Masud, Nini ambacho kinatarajiwa sasa?
Ndio.
Mnategemea meli za aina gani ziingie hapa ili kuifanya bandari ya Tanga iwe na mashamsham ya usafirishaji?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba bandari ya Tanga ilikuwa inafanya kazi Nangani, kwa maana ilikuwa inapakua mzigo kule Nangani na kuuleta kwa baji hapa gatini na kuupa. Sasa baada ya maboresho haya, maana yake maboresho haya yamejumuisha kuongeza kina cha maji kutoka mita 3 mpaka 13. Maana yake uwezo sasa wa kuhudumia meli kubwa. Meli zilizokuwa zinakuja hapo awali maana yake ilikuwa ni vimeli vidogo vidogo vyenye drafti mwisho 2.5 mpaka 3. Sasa tunaweza kuhudumia meli kubwa ambayo meli kama zilizoziona kule bandari ya Dar es Salaam Au Mtwara tutaweza kuzihudumia katika bandari ya Tanga. Ukihudumia meli kubwa, maana yake sasa utahudumia shehena kubwa. Nimekuambia bandari ya Tanga kwamba kwa mwaka tulikuwa tuna hendo tani 750,000. Kwa maboresho hayo sasa tutaweza kufikia mpaka tani milioni 3 kwa mwaka. Tukiweza kuhudumia tani milioni 3 kwa mwaka, maana yake pato sasa, kodi itakusanywa hapo. Kodi ikishakusanywa katika bandari, kupitia bandari yetu ya Tanga, maana yake pato la taifa litaongezeka, uchumi kwa ujumla kupitia bandari ya Tanga utakuwa. Vile vile faida nyingine ambayo inapatikana kwa bandari hii ya Tanga kwa maboresho hayo, gharama zile kwa mtumiaji. Nimekuambia kwamba ilikuwa inafanyika double handling. Mzigo unapakuliwa, unapakuliwa, unawekwa kwenye barge, alafu unakuja tena unapakuliwa kwa kilomita 1.7 kufika kwenye gati. Sasa zile gharama zimeondoka. Kama gharama hizo zimeondoka, maana yake nini? Utawavutia sasa watumiaji wengi kuja kuitumia katika bandari yetu ya Tanga. Gharama zitaondoka kwa bandari ya Tanga yenyewe na vile vile itaondoka kwa mtumiaji. Kwa maana hiyo tutaongeza idadi ya watumiaji wa bandari ya Tanga. Faida nyingine ambayo inapatikana kwa maboresho haya, kutokana na ile kazi ya kufanyika kwa double handling, maana yake ilikuwa ina consume muda mwingi kupakua na kuja au kupakia. Sasa hivi ina maana productivity sasa itaongezeka. Meli itakuja, itahudumiwa kwa muda mfupi, na meli ikihudumiwa kwa muda mfupi ndio lengo hasa la mwenye meli kuleta amini kupendelea kutumia bandari ambazo zinatumia muda mfupi. Ndio.
Kwenu ninyi hapa mzigo ukipakiwa, haijalishi, unaweza kutupa makadirio ya ukubwa wa mzigo wenyewe, inatakiwa itumie muda gani mpaka kuondoka bandari?
Asante sana ndugu mtangazaji. Inategemea na mzigo wenyewe, na jambo kubwa la mzigo kutoka bandarini ni maana yake kwamba mteja mwenyewe kukamilisha taratibu zote za uondoshaji wa mzigo. Kama amekamilisha mzigo, amini taratibu za kuondosha mzigo kwa wadau wengine, kwa maana TRA, TBS au wadau wengine, maana yake mzigo sisi kwetu hauwezi kuchukua muda mrefu. Ukija unaweza ukachukua, tegemea container inaweza kuchukua hata masaa 48 au mpaka masaa 72 container linakuwa tayari limetoka. Na kuna mwingine anaweza siku hiyo hiyo container limefika na kushuka, kama amekamilisha taratibu zake, ina maana container analitoa.
Naam. Meneja, tuzungumzie kitu kingine. Kutoka Hoima Uganda mpaka Chongoleani Dar es Salaam, bomba la mafuta refu kabisa la East Africa linajengwa na ujenzi unaendelea. Na miongoni mwa tija ambazo zinakusudiwa ni matumizi ya bandari hii ya Tanga, kwamba itakuwa inachukua mzigo na kupeleka kwenye eneo la kaskazini mwa Tanzania na pengine nje ya nchi kwa mataifa kama DRC ambayo tunaita landlocked countries yasiokuwa na ukanda wa bahari. Mmejipangaje kuichukua nafasi hii ama fursa hii na kuikamata vilivyo ili likikamilika tuseme bandari ya Tanga inashamiri bila malalamiko?
Asante sana. Kama nilivyokuambia, kwanza lile eneo lile ambalo nimekuambia, eneo la Chongoleani, bandari imelitenga maalum kabisa kwa ajili ya ujenzi huo wa bomba hilo la mafuta. Tumejipanga vifaa, umeona nimekuonyesha pale kuna tagi mbili zile ziko mpya kwa ajili ya kuhudumia hizo meli zitakazokuja zenye uwezo wa kuleta kuja kuchukua shehena kubwa ya mafuta. Bandari ya Tanga imejipanga, iko vizuri kabisa, na tunatarajia kabisa wakandarasi wetu wao Total watakapokuja, sisi tutawapa ushirikiano na tutahakikisha kwamba tunawasubiri watakapokamilisha tuweze kuhudumia hiyo shehena kubwa ya mafuta, tuweze kuongeza mzigo mwingi utakaohudumiwa katika bandari ya Tanga na hatimaye kuongeza pato la bandari.
Kwa hiyo ni sawa na kusema tu mradi ukamilike haraka, nyinyi hamna tabu, mko tayari, vifaa vyote vipo site.
Vipo site tunavyoamini, kwa maana ya vifaa vyetu vya kuingizia meli kama tags ya ule mradi unasimamiwa na TPDC. Ya TPDC wako tayari na wamejipanga, tunafanya nao vikao vya mashirikiano kwa ajili ya maandalizi. Yes.
Mmejipangaje kiteknolojia zaidi katika dunia ambayo tunaishi nayo sasa hivi? Mmejipangaje kutoa huduma kwa njia ya teknolojia ya hali ya juu ili kwamba watu wanapokuwa wanafanya wanaleta bidhaa zao ama zinataka kuondoka katika bandari ya Tanga wasiwe wakiguna njia kuja kufanya ushughulikiaji wa masuala hayo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Pamoja na maboresho hayo ya hizi infrastructure unazoziona, vile vile mamlaka ya usimamizi wa bandari Iko katika mpango mzuri wa kurekebisha mifumo yake kwa ajili ya utoaji ya kuhudumia mizigo na utoaji wa mzigo ili mteja aweze kuhudumiwa. Zipo kamati mbalimbali zinazoshirikiana kati ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari TRA na taasisi nyingine kwa ajili ya kutengeneza mifumo ambayo itarahisisha kutoa huduma na kumrahisishia mteja kupata huduma kwa wakati.
Tuzungumze pia kuhusiana na wabia ama wadau wa bandari ambao kwa namna moja tunaweza kusema ni mnyororo mrefu sana ambao unawezesha bandari yenyewe kufanya kazi kwa ufanisi. Hawa nao ushirikishwaji wao tunaweza kuweka katika sehemu gani kwenye huduma za bandari ya Tanga?
Asante sana. Bandari kama bandari haiwezi kufanya kazi peke yake bila kuwa na wadau. Kuna wadau wakubwa kama TRA, kuna TBS. Kwa maana mzigo unaweza ukaja bandarini ukapakuliwa. Baada ya kupakuliwa unasubiri taratibu nyingine kupitia kwenye wadau wengine. Sasa kama hautashirikiana nao vizuri wadau wengine, maana yake huo mzigo hata kutoka utokaji wake utakuwa ni mgumu. Kama mzigo ukiwa ni mgumu kutoka katika bandarini, maana yake utasababisha mlundikano wa mizigo bandarini. Ufanisi wa bandari ni mzigo kupakuliwa na kutoka nje ya bandari, sio mizigo kubaki ndani ya bandari.
Tukiliweka hilo kando, bado tuzungumze zaidi mtazamaji wa Tunatekeleza. Nikukumbushe hapa tuko katika bandari ya Tanga ambayo sasa hivi inafanyiwa tunasema upanuzi, maboresho makubwa ambayo yatafanya bandari za Tanzania kuendelea kuhudumia Watanzania wenyewe, nchi ambazo hazina ukanda wa bahari, wanategemea bandari zetu, lakini pia kwa ujumla nje ya mataifa ambayo yatakuwa yanaleta bidhaa zao katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuzungumze kitu kingine. Nyinyi hapa Tanga sio mbali sana kwenda Mombasa.
Yes.
Bandari ya Mombasa imekuwa ikipigiwa upatu na watu ikilinganishwa muda mwingine kwa ukubwa na bandari ya Dar es Salaam. Ushindani, mko tayari meneja Mrisha kwa ushindani huu kupambana kweli kweli ili watu wakisema chaguo letu nambari moja tunakwenda bandari ya Tanga?
Asante sana ndugu mtangazaji. Unajua kama nilivyokuambia hapo awali, ushindani, mteja anaangalia productivity, anaangalia ufanisi katika upakuaji na upakiaji wa mzigo. Nimekuambia sisi sasa hivi tuna vifaa vya kisasa vya kuhudumia shehena. Mzigo unakuja, mzigo utakapokuja katika bandari, utakapomhudumia mteja wako kwa uharaka, basi hapo unaweza mteja huyo kuweza kurudi kwa mara ya pili na mara ya tatu na zaidi na zaidi. Sisi kwa sasa hivi bandari ya Tanga, kutokana na vifaa hivi ambavyo tumeongezewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano au tumenunuliwa kama nilivyokutajia hivyo vifaa, na upanuzi huu wa bandari ya Tanga, kwa kweli tunaweza kusema kwamba sasa wale wateja ambao walikuwa wanaweza kwenda Mombasa sasa wanaweza kuja kuhudumiwa katika bandari ya Tanga. Vile vile bandari ya Dar es Salaam wakati mwingine meli inaweza ikaja kule kukawepo labda kidogo na kamsongamano. Vile vile kale kamsongamano kanaweza mtu kama mzigo wake unakwenda kwenye hii mikoa ya kaskazini au kwenye hizi nchi jirani hapa, anaweza kuja kuitumia hii bandari ya Tanga. Kwa hiyo akitumia hii bandari ya Tanga, maana yake ushindani na sisi na bandari ile ulionitajia hapo nyuma, kwa hiyo tunaweza kuipiku.
Mnaweza mkahimili ushindani huo. Kuna mapendekezo ya wadau kuhusiana na maboresho ya bandari yenyewe na huduma. Najua mnajua nyinyi wataalamu mnavyoita tozo, lakini pia reti zile ambazo mnazipanga kwa ajili ya huduma za upakiaji na upakuaji wa mizigo. Watu wakawa wanasema mbona bandari zetu muda mwingine tuna bandari moja nzuri sana Dar es Salaam na bandari nyingine mbona sasa ukilinganisha na bandari za maeneo fulani ambazo hata ukubwa wake na kihuduma wametuzidi wapi mpaka Tunafikia hatua muda mwingine wanatupiga gap kwenye ukubwa wa mizigo inayoshuka kwenye bandari fulani. Ili mmeshawahi kulipata lau kwa bandari ya Tanga na mmejipanga kwa namna gani? Tunajua hili sio uamuzi wa meneja, inahitaji maamuzi ya pamoja. Pengine ili mmejipanga, mmewahi kulisikia na kulifanyia kazi?
Ni kweli ndugu mtangazaji, kwa vile tumeingia kwenye maboresho haya mapya kwa sasa, moja ya mkakati wetu mmojawapo ni kupunguza tozo kwa baadhi ya bidhaa zinazohudumiwa katika bandari hii ya Tanga. Mapendekezo hayo kupitia kwenye idara ya masoko yanaandaliwa kwa ajili ya kupelekwa bodi kwa ajili ya kupata ridhaa hiyo ili kuweza kuvutia wateja wapya na kuongeza idadi ya watumiaji wa bandari ya Tanga.
Kwa hiyo ni haki kusema tu kwamba vilio au malalamiko ya watu yanasikika na yanafanyiwa kazi. Umetaja pia maboresho kuongeza kina cha maji katika bandari hii. Tunaweza kutegemea kuona mameli makubwa kabisa yakafika hapa bandari ya Tanga kwa kina hicho ambacho kimeongezwa?
Ni kweli kabisa. Bandari nyingi unazoziona zinazofika bandari, I mean, meli nyingi zinazofika Afrika Mashariki ni meli zenye urefu kati ya hii wanaita length overall, urefu wa mita 240 mpaka na 260.
Kama zaidi ya viwanja viwili vya mpira.
Hata viwanja viwili kama na nusu hivi. Kwa mita hizi tulizokabidhiwa mita 300 na mpaka hapo zitakapilika mita 400, maana yake sisi tutakuwa na uwezo wa kuhudumia sasa meli mbili zenye uwezo wa mita mpaka 220 mpaka 240 kwa meli mbili. Tuna uwezo huu wa kuzihudumia.
Kwa hiyo jeuri ipo kabisa kwamba kwa viwango
Jeuri hiyo ipo kabisa, kina kirefu kwenda chini na vile vile urefu wa gati sasa ni mita 450. Mita 450 unaweza kuhudumia meli mbili kubwa kabisa zenye uwezo wa kubeba mpaka tani 50,000 mpaka 60.
Zinafika zinakaa kwa kutulia hapa.
Zinakaa gatini hapo unapoona hapo. Yes.
Hilo tunaliweka kando la meli. Kwa hiyo tunaweza kushuhudia tukasema meli kubwa kabisa ambazo muda mwingine inafika bandari ya Dar es Salaam, meli kubwa kabisa katika bandari ya Dar es Salaam imetia nanga leo bandarini. Kwa hiyo hapa Tanga pia ipo siku tunasema meli kubwa kabisa si la kutoka wapi na wapi limetia nanga katika bandari ya Tanga. Tunasubiria hilo. Pengine sasa kwa wadau ambao nyie mnaotarajia maboresho haya yakiwa yanaendelea yakikamilika, hebu sema na hao wadau tuanze kukaribisha kwa sababu mwezi wa 4 wenyewe karibu tu hapo.
Huu ndio huu hapo karibu. Ndio kabisa. Asante sana ndugu mtangazaji. Kama tulivyowaelezea hapo awali kwamba tumeongeza kina cha maji, tumeongeza mlango bahari, tumeongeza vifaa vya kuhudumia shehena. Sasa tunatoa wito watumiaji wa mikoa ya kaskazini na wa nchi jirani, hivi sasa wanaweza kuitumia sasa bandari ya Tanga, kwani ina vifaa vya kisasa. Meli kubwa yoyote inaweza kuja hapa na kuweza kuhudumiwa kwa uharaka. Productivity yetu sasa itakuwa imeongezeka, kwa maana ya ufanisi katika kuhudumia meli. Hapo awali kabla ya maboresho tulikuwa tuna uwezo wa kuhudumia mpaka siku 5 mpaka 6, lakini kwa sasa kwa maboresho hayo maana yake meli itasogea gatini, sasa tunaweza kuhudumia mpaka siku 3, masaa 48 mpaka masaa 72, siku 2 mpaka siku 3. Tunawakaribisha watumiaji wa bandari ya Tanga waje watumie bandari ya Tanga sasa.
Naam. Mifumo ya ulinzi hapa itakuwaje na mpaka sasa hivi ikoje, ili wateja ambao tumeanza kuwakaribisha wakifika wajue wako mahali salama Tanga?
Kwanza kabisa ndugu mtangazaji, tushukuru Mungu kwanza. Katika bandari ya Tanga tokea mimi nimefika sijawahi kusikia tukio lolote linalohusiana na wizi wa bidhaa au vifaa kwa wateja. Mifumo bandari kwa ujumla wake, bandari, mamlaka ya usimamizi wa bandari imeandaa mfumo maalum kabisa kwa bandari zote kwa ajili ya kuweka CCTV kamera za hali ya juu zenye uwezo wa kuona maeneo yote yanayoizunguka bandari husika, bandari ya Tanga, bandari ya Mtwara, bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa ajili ya kulinda mali na shehena za wateja wote watakaotumia kuhudumia katika bandari ya Tanga.
Hiyo ni kwa wateja watakaofika.
Umewasema pia wafanyakazi wa bandari ya Tanga kwamba ni watu waaminifu. Lakini kuna muda mwingine tunajua recruitment ama ajira za watu zinapokuwa zinakuja zinatofautiana. Tumeshuhudia kwenye bandari, tunaisemea bandari ya Dar es Salaam hapa kwa sababu ndio baba kubwa. Baba kubwa sasa hivi. Kuna watu tumeshuhudia muda mwingine wakisimamisha kwa kutempa ama kwa kuingilia mifumo ya yenyewe, utakuta pesa watu wanajipigia pesa wanasema na tabu inakuwa kubwa kwa wananchi ambao wanasema hii ni mali yetu. Huo upigaji, kuna mifumo yote ambayo itakuwa inafanya labda tuna nyie wenye mamlaka ama wenye mamlaka zaidi wanatazama kwamba hapa mifumo hii ni thabiti zaidi, hata Mrisha, meneja Mrisha akitoka akiingia mtu mwingine, bandari yetu inabaki salama.
Ndio kama hata hapo awali nilikueleza kwamba kwa sasa mamlaka ya usimamizi wa bandari ipo katika maboresho makubwa sasa ya mifumo ya jinsi ya kuhudumia mzigo na mianya yote ile ambayo ina uwezo wa kupoteza mapato kwa ajili ya mapato yote ambayo yanaweza kuingia katika mamlaka ya usimamizi wa bandari, kuiziba mianya yote na kuweza kuondokana na tatizo hilo kabisa.
Rasilimali watu umetaja mara ya kwanza mpaka kufikia wakati huu, rasilimali watu walioko hapa watu zaidi ya 250 wanatutosha na tukimaliza maboresho haya?
Kwa hivi sasa kwa hizi tani 750,000 tumetosheleza hapo. Kama kutatokea mahitaji na wingi wa mzigo utakapoongezeka, basi hatuta sita kuongeza idadi ya wafanyakazi. Kuna maeneo mengine katika bandari hizo za Mtwara, bandari za Dar es Salaam, unaweza kumchukua mtu kumhamisha kwa ajili ya kuziba hizo gaps. Na vile vile kama hakuna ndani ya hizi bandari nyingine zetu tunazo toa huduma kwa pamoja, basi tunaweza kuajiri kwa uharaka na vile vile tukaendelea kutoa huduma bora.
Naam, tunatekeleza ya TBC1. Njia yake bado ni hapa katika bandari ya Tanga, lango la kiuchumi kwa upande wa kaskazini mwa Tanzania na mataifa mengine kama ilivyo bandari ya Dar es Salaam, lakini pia katika bandari ya Mtwara. Nafasi ni moja tu kubwa kuhudumia umma mkubwa wa Tanzania na umma mkubwa wa dunia. Meneja Mrisha, nachanganya sana hiyo Mrisho na Mrisha. Serikali ikifanya haya, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wanaamini kwamba tukijihimu tu na kuweka mikakati madhubuti katika usimamizi wa bandari zetu tutatoka pakubwa sana. Hapana shaka wewe unaliamini hilo pia. Serikali imemwaga pesa hizi. Nyie watendaji ambao mmekasimiwa madaraka haya mkaaminiwa kwamba nendeni kafanye hizi kazi kwa niaba ya serikali lakini na kwa wananchi wa Tanzania, unaiambia nini serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan sasa?
Ni kweli kabisa kama nilivyosema, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 429.1. Hizo ni fedha nyingi, hizo ni fedha nyingi. Tumeona hapo zimewekezwa katika maboresho hayo. Kwa hiyo sisi kama tuliopewa jukumu ya kusimamia fedha hizo ambazo zimeingizwa kwenye maboresho hayo, tutahakikisha kwamba hicho kilichowekezwa basi nacho kinatoa matunda yale yaliyokusudiwa kwa taifa kwa ujumla. Yes.
Naam, mkoa wa Tanga unasifika kwa mkoa wa viwanda. Ukipita tu unaona kwamba Tanga hapa viwanda vipo. Mmejiandaaje pia kwa mzigo mkubwa, maana hatuyalaumu malori tunakutana nayo barabarani, lakini pia mzigo unaokwenda nje ya nchi kwa viwanda vya Tanga, mmejipangaje kuhudumia umma mkubwa kabisa? Maana haya maboresho pia yanaweza kuongeza viwanda vingine vikubwa zaidi.
Sisi kwetu kwanza, kwa fursa ya kuwepo kwa viwanda kwetu ndio furaha kwetu kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari. Maana yake ni kwamba viwanda vinapozidi kuongezeka katika mkoa wetu wa Tanga, maana yake kwamba bidhaa nyingi zinazo au malighafi ambazo zinazohitajika kutumika katika viwanda hizo zitapitia katika bandari yetu ya Tanga. Sisi tunatoa rai kwa wenye viwanda kuweza kutumia sasa bandari hii ya Tanga kupitishia malighafi zao zote katika bandari hii ya Tanga ambayo iliyoboreshwa yenye uwezo wa kuleta sasa meli kubwa. Mzigo huo unaweza kubebwa kwa meli moja kubwa na kuweza kupakuliwa kwa uharaka Ukilinganisha na hapo awali na kwa nafuu zaidi, kwa maana zile gharama za double handling sasa zimeondoka, sasa tunaweza kuhudumia kwa mpakuo mmoja.
Meneja Mrisho, kwenye maeneo mengine kuna vitu vinaitwa one stop center. Ukitaka huduma unafika tu sehemu moja, utakutana nikitaka kuchukua mzigo wangu bandarini tayari nimefika, tayari nimekwenda hapa, nimekwenda hapa, nimemaliza na clear kila kitu kwa wakati mmoja. Mifumo ya wadau ambao tumesema awali, TRA na wadau wengine na nyie bandarini, inasomana ama mpaka nitoka hapa niende hapa niende hapa niende pale?
One Stop Center kwa mfano kama lile jengo ambalo ulikuwa unazungumzia kule la bandari ya Dar es Salaam, kwamba wadau wote wako sehemu moja. Hata sisi hapa Tanga tunayo hii Bandari House, wadau wote almost wako katika jengo moja. Kuna mfumo ambao sasa hivi unaboreshwa, unaitwa single window. Huo mfumo unawezesha mifumo ile mingine midogo midogo kuweza kusomana na kuweza kumrahisishia mteja na mtumiaji kuweza kupata huduma kwa urahisi na kwa uharaka.
Naam, kwa hiyo hiyo haina tabu.
Haina tabu, ipo katika maboresho hayo. Na muda si mrefu nadhani itaanza kutumika kwa hivi karibuni.
Hapa Tanga kuna maeneo, kuna kitu kinaitwa bandari bubu, unakuta askari wanafukuzana sana na bandari bubu. Kwa hapa Tanga ile mmejiweka katika nafasi gani kukabiliana na uwepo wa bandari bubu ambazo tunaweza kusema zinatuchapushia mapato wakati nyie mnaotakiwa kuingiza kile kilicho cha wananchi kiingie kwa wananchi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hapo awali katika wakati nazungumza historia ya bandari ya Tanga nilikuambia kwamba pamoja na bandari hii ya Tanga tunazo bandari ndogo ndogo ambazo tunazihudumia nne. Kuna bandari ya Pangani, bandari ya Mkwaja, Sahare na Kipumbwi. Hizo bandari zimerasimishwa, ukiondoa hiyo ya Pangani, hizo bandari tatu zimerasimishwa katika bunge hilo lililopita, na sasa hivi ni bandari rasmi. Maana yake wadau wote wakubwa TRA, bandari wenyewe, watu wa uhamiaji na wadau wengine wako pale kwa ajili ya kufanya taratibu zote ambazo zinazohitajika kwa ajili ya upakuaji na upakiaji wa mizigo. Hizo bandari nyingine, bandari bubu nyingine, kuna unaposema bandari bubu, bandari bubu inahitajika ili kuirasmisha, uangalie kwanza, ufanye ile cost analysis, ufanye cost benefit analysis kwanza, uangalie kwamba nikiwekeza katika eneo hili kwamba hilo nitakachokipata na nitakachokiwekeza na nitakachokipata kinaweza kufikia lile lengo ambalo nimejiwekea. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya msingi. Lakini kwa maeneo ya bandari, kwa maeneo ya Tanga, kwa kweli niseme kwamba hakuna tabu hiyo, kwa sababu hizo baada ya kubinafsishwa au kurasimishwa hizo bandari ambazo nimekutajia za Mkwaja, Kipumbwi na Sahare, basi elimu imetolewa kwa watumiaji na watu wengi wameelimika, wanaona kwamba kwa nini nipate tabu, kwa nini nilete usumbufu, kwa nini nisitumie bandari hizo ndogo ndogo, na wanatumia kwa kweli. Kwa sasa hivi tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Bandari ya Tanga tunaweza kuihusianisha kwa namna yoyote na masuala ya utalii? Tunaweza kuchora mstari huo kati ya bandari ya Tanga na masuala ya utalii. Tunajua Tanga pia ni mkoa wa utalii, tukitaja mapango ya Amboni, watu wanataka kwenda Magoroto. Sasa nyie tunaweza kuhusianisha na masuala ya utalii bandari ya Tanga mkaleta tija?
Tunaweza kusema hivyo kwa sababu kwanza nimekuambia hapo awali kwamba ni bandari kongwe kutoa huduma Afrika Mashariki, na nilikwambia kwamba ilianza kujengwa mwaka 1888 mpaka 91. Ni bandari ilikuwa ya kipekee, inatoa huduma au inapakua mzigo wake, kupakua au kupakia kilomita 1.7. Nadhani hujawahi kuona tukio hilo katika kwa bandari zilizopo maeneo ya hapa karibu.
Zinazokuja zinafika kwenye gati moja kwa moja.
Moja kwa moja, lakini hii ilikuwa ina operate hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukaihusisha na utalii wa aina hiyo, wanaweza watu wakaja vile vile wakaona kwamba awali tukawaonyesha, tukapanda boti tukawaonyesha kwamba hapo awali tulikuwa tunatoa huduma hapa, tunapakua mzigo hapa na kuuleta huku. Kwa hiyo Niweze kusema kwamba vile vile tunaweza kuihusisha na utalii.
Kwa hiyo mnaweza kutoa hiyo hamasa ya kujifunza zaidi, kwa sababu hapana shaka
Yes, na hata wafanyakazi wetu wengine wa bandari za Mtwara na Dar es Salaam. Mimi mwenyewe nilikuwa niko Dar es Salaam, lakini nilikuwa nakuja kushangaa kwamba bandari ya Tanga mnakwenda mnapakua mzigo nangani, mnaupakua mnaweka kwenye mabaji, then mnakuja mnaupakua. Yani ni kitu ambacho kilikuwa hakiko akilini mwangu.
Naam, Meneja Mrisha, sasa tuhitimishe mazungumzo yetu hapa kwa maboresho haya yanayoendelea, huduma nyingine zikiendelea. Sema na wadau wote, umeshasema na serikali, ukifinalize mchakato hapa, tuambie sasa tija ambayo tuitegemee wote kwa jicho la pamoja, tukitaja bandari ya Tanga tusimame na kitu kimoja.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli baada, kama nilivyokuambia kwamba hapo baada ya maboresho haya kukamilika tarehe 4 mwezi wa 4, tunatarajia sasa kuanza kuhudumia meli kubwa, meli kubwa zenye uwezo wa kubeba mpaka tani 50,000. Maana yake ni kwamba tutakapoweza kuhudumia meli kubwa hizo, maana yake ni kwamba meli hizo sasa tutaweza kuzihudumia kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu meli zitakuwa zinafika gatini kwa vifaa vile ambavyo tumeongezewa au mitambo hiyo ambayo tumeletewa hiyo mipya. Maana yake ni kwamba sasa tutakuwa na uwezo wa kuhudumia meli au mzigo kwa uharaka zaidi. Vile vile idadi ya watumiaji sasa wataongezeka, wale ambao walikuwa wanakimbia kimbia kwa ajili ya kutumia ile bandari, kutumia bandari hii ya Tanga kutokana na zile gharama zile za double handling. Sasa double handling sasa imekuwa ni historia, haipo tena. Maana yake sasa tunawakaribisha sasa warudi sasa watumie bandari ya Tanga.
Hatuwezi kusema kwamba nyumbani kumenoga kwa sababu TTCL wameshachukua hilo, ila kwa maneno ya meneja Mrisha anaweza yanahusianisha tu kwamba nyumbani kumenoga. Kuna mtu mmoja anatania kwamba ukitoka pale bandari ya Tanga, kwa mtu mwenye mapafu makubwa na mwenye uzoefu anaweza kupiga mbizi akafika Pemba. Fursa hii mnaiona bandari ya Tanga kwamba mnaweza kuhusianisha biashara hapa. Tunajua tu ukienda Zanzibar tunakwambia unaanza kuagiziwa bidhaa mbalimbali kutoka Zanzibar kwa sababu waraka wa kupita kule. Tunaweza kuitumia hii fursa hapa kati
kwa kutumia hizi meli ndogo ndogo.
Lau zikafika hapa bandari ya Tanga kutoka
Tunayo meli ya Azam Sealink, ya meli ya abiria ambayo inabeba abiria na inabeba na mizigo midogo midogo. Kwa kweli ni watumiaji wazuri sana. Kila wiki inakuja ile meli mara moja kwa ajili ya kuchukua abiria na mizigo midogo midogo.
Meneja Masud Athman Mrisha, mimi ni kushukuru sana kwa kuwa nasi katika Tunatekeleza. Pana shaka ile picha ya bandari ya Tanga tutakuwa tumeipata kwa uhalisi wake na mategemeo makubwa zaidi, na itakuwa imeleta msaada mkubwa na pengine kuondoa tabu ya gharama ya maisha kwa wale ambao walikuwa wanategemea tu bandari ambayo tumeizoea sana, bandari ya Dar es Salaam.
Asante.
Asante sana, nikutakieni kazi njema.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Naam, Tunatekeleza la kwetu limekuwa hilo ni moja na kuchambua kupata A, B, C, D zote kutoka katika bandari ya Tanga. Meneja wa bandari hii Masud Athman Mrisha ametupitisha kwenye ukweli wote, mambo yaliyopo na vile ambavyo vinatarajiwa baada ya maboresho ya bandari hii ya Tanga. Hapana shaka wadau wote ambao ni watumiaji wakubwa wa bandari watakuwa wamepata kile ambacho ni haki yao kuamua waje hapa katika bandari ya Tanga, na meneja anatuambia hapa uaminifu ni kipaumbele kikubwa sana. Kwa hiyo hata ukiitumia bandari hii, habari za kupigwa usahau kabisa. Nikushukuru sana mtazamaji wa Tunatekeleza ya TBC1. Umekuwa nami Seru Mafuru kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu Eshe Muhidin, nyuma ya kamera waliohakikisha matangazo haya na kufikia uzuri kabisa, makamera person wetu ama watu wa kamera hapa, tumekuwa na Hamis Ramadhan, lakini pia Hamisi Mwege. Shukrani pia kwa Betha Mwambela mwenyeji wetu Tanga hapa. Mwongozaji wa kipindi hiki ni Henry Mbilinyi. Nikushukuru sana, endelea kulaani hapa TBC1.
Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu mwenye hekima na busara. Kanyaga twende, Mama Samia, kanyaga twende, kanyaga twende.